Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu kutoa maneno yangu au nasaha zangu chache katika shughuli yetu adhimu ya siku ya leo. Siku ya leo ni siku ambayo ina baraka kubwa kutoka kwa Mola wetu mtukufu. Imenyesha mvua kubwa sana siku ya leo, lakini sisi kuweza kufika hapa kwa wingi huu, basi tuna mapenzi makubwa sana ya dini yetu, na niwapongeze sana sana sana. Siku kama ya leo inakuwa ngumu kidogo, mvua unajifikiria ukiamka, lakini kuweza kufika hapa, hongereni sana ndugu zangu, na nawatakia heri na baraka tele. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimi nimekaa pale wakati wanasoma vijana wetu, mwili wote ulikuwa unasisimka. Walikuwa wakisoma kwa kipaji, walikuwa wakisoma kwa haki na yakini madhubuti sana, na ilikuwa raha kwa kweli, raha sana ndugu zangu. Ukijua kusoma Qur'ani una raha sana na umeongoka na mengi katika hii dunia. Qur'ani inakupelekea unakuwa mtulivu, unakuwa mtu mwenye sifa na yakini, hata ukisimama mbele za watu unaonekana kweli huyu ni Muislamu. Hakika dini yetu ya Kiislamu ni dini madhubuti sana, na dini yetu imetupa miongozo. Kila jambo limeandikwa kwenye Qur'an tukufu. Ni sisi wenyewe tu hatufuati, tumekuwa tukikiuka na tukijisahau, na ndio ubinadamu. Hakuna binadamu mkamilifu ndugu zangu. Laiti kama tungelifuata miongozo na misingi ya dini yetu na Qur'ani tukaifuata na kuisoma, hakika haya yote yaliyokuwepo na tunayoyaona yakitokea sasa, na imani kubwa tusingelikuwa nayo na yasingekuwepo kwenye jamii zetu za Waislamu. Ndugu zangu, kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili unaendelea. Viongozi wetu wa dini wameusemea. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunamuona asubuhi, mchana na jioni amekuwa akipambana kuhakikisha Tanzania iliyopita sio Tanzania ya leo. Tunamuona juhudi nyingi anafanya mama yetu Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu Waislamu, niwaombe sana, sisi dini yetu, sisi kitabu chetu kitukufu cha Mola wetu hakituruhusu sisi kufanya mambo ambayo hayajaandikwa na hayajaamrishwa na Mola wetu, kama mapenzi ya jinsia moja. Ndugu zangu, hayo sisi kwetu katika dini yetu hayapo. Leo tunashangaa haya mambo yanatokea wapi? Lakini yote hii ndugu zangu inaenda na ilmu. Inaonekana kuna sehemu labda tunajisahaulisha, hatuendi kusoma, hatupitii vitabu vyetu, hatupitii mwongozo wetu wa Qur'ani ambao unatutaka nini tufanye na nini tusifanye. Qur'ani imetuonyesha kwenye sura ya 7 aya ya 80 imetukataza haya mambo yanayoendelea. Huu si utamaduni wa dini yetu. Niwaombe sana ndugu zangu, mama zangu, tuanze kuongea na vijana wetu kutokea nyumbani. Elimu yetu tuianze kutokea nyumbani kwetu. Nawaomba sana ndugu zangu, mambo haya mengi yaliyoko sasa, tukirudia miongozo yetu hayatakuwepo tena insha Allah. Sote tuseme insha Allah, mama zangu. Ndugu zangu Waislamu, kitu kingine napenda kuwaasa ambacho Mola wetu ametuasa sisi kukifanya, tukirudia katika vitabu vyetu vitukufu, amesema tutafute ilmu. Hata China mamangu amesema hapa, lakini pia tunamuona Nabii Suleimani.
Nabii Suleimani aliulizwa na Mola wake, unataka nini Nabii Suleimani kati ya ilmu na utajiri? Nabii Suleimani mtume wa Mwenyezi Mungu alisema, Mola wangu naomba unipe ilmu. Ilmu ile Mwenyezi Mungu akampa Nabii Suleimani, lakini akamuongezea na utajiri. Kwa hiyo akawa na vitu vyote viwili. Ndio hapa tunaona kwamba hata ukiwa tajiri kiasi gani, kama huna ilmu wewe si kitu. Ndugu zangu, tujitahidi sana kuwasomesha watoto wetu ilmu zote mbili, ya dini na ya dunia. Sisi wazazi na sisi Waislamu tumekuwa tukisomesha watoto wetu katika shule za gharama kubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Tunakutana huko kwenye mashule, lakini madrasa mtu unaambiwa na Ukhti Salama, ada ya madrasa unaona kubwa, lakini unalipa ada ya fedha, ada kubwa sana. Lakini ukiambiwa ada ya madrasa unachelewa kulipa, hulipi kwa wakati. Na mimi niko humo humo, na mimi pia unakumbushwa kila siku, ukti anakukumbusha, lakini fedha ukipigiwa simu moja tu unabeba mihela na mihela unapeleka. Ndugu zangu, dini na dunia, dini na dunia ni waase sana ndugu zangu, dini na dunia tunayoyafanya leo sisi kama wazazi hatupeleki watoto madrasa. Kesho tukienda mbele za haki kwa Mwenyezi Mungu, sisi tumetangulia, nani atatuombea dua? Nani atatuombea shufaa? Ndugu zangu, niwaombeni sana, twendeni tupeleke watoto wetu wakasome dini, tuwapeleke watoto madrasa. Tuna muda kuanzia saa 1 asubuhi watoto wanaingia darasani, lakini saa 8 wanatoka. Mtoto akija nyumbani amelala, unamwambia tena, dada, mfunike vizuri, usimwamshe mpaka amke mwenyewe. Hii si sawa mama zangu, si sawa kabisa. Viongozi wetu wa dini, mufti wetu amekuwa akipambana sana kuhakikisha Tanzania watoto wetu wanasoma, na wao viongozi wetu tunawaona bila ilmu leo hii wasingekuwepo pale walipo. Niwaase sana, tusiwadekeze watoto, tuwaamshe watoto wetu, tuwapeleke wakasome madrasa kama tunavyowaamsha kuwapeleka shuleni. Lakini pia Ukhti Salama amekuwa akitoa homework hata za kufanya nyumbani. Unamkuta mtu ana madaftari ya mwanawe 7 ya shuleni, homework moja tu ya madrasa hawezi kumlazimisha mtoto kufanya, lakini zile homework za shule anamlazimisha kufanya. Kesho mimi nitaitwa kule shuleni, nitajibu nini kama hujafanya hizi homework? Lakini tunasahau kwamba madrasa na kwenyewe kunatakiwa kufanya homework, lakini hatupapi kipaumbele madrasa kwa sababu dunia imetutawala. Lakini mama zangu, dunia tunapita, tunapita kwenye dunia hii, kesho sisi hatutakuwepo tena. Niwaombeni sana sana sana, tufanye mambo ya kidunia, lakini tusisahau ahera zetu, na ahera tunaitengeneza hapa hapa duniani. Unaambiwa mtu anaondoka na amali zake, lakini kitu gani kinakufanya upate yani kama thawabu nyingine za ziada? Basi mtoto mwema ambaye anajua dini atakusomea dua, atakutolea sadaka. Na sasa hivi tunaambiwa hata hija, kama wazazi wako wamefariki, unaweza kumwendea hija mama au baba. Lakini tunawezaje kuyafanya hayo kama hatuna elimu? Niwaombe sana, niwaase sana. Jambo lingine, napenda kumshukuru sana sana Ukhti Salama. Amekuwa akipigana, akipambana kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyo bora. Kama tulivyomsikia, alikuja binti hapa kutoa risala, anasema wanasoma fiki, wanasoma Qurani, wanasoma hadithi na mambo kadha wa kadha. Mimi nimpongeze sana Ukhti Salama, ongera sana mamangu, na inshallah Allah atakulipa. Allah ana macho ambayo sisi hatuna.
Kesho itakuwa bora sana kwako. Na kuombea heri, na waombea heri kamati nzima ya maandalizi. Hakika mmefanya na mmeweza, jambo limefana sana. Hongereni sana. Tumezoea kuwaona wenzetu, baba zetu, kaka zetu, wajomba zetu wakisoma kama walivyosoma vijana wa kike hapa leo. Kila jambo linawezekana ndugu zangu, kila jambo linawezekana. Tuwe na nia, tuwe na moyo thabiti. Hakika sasa hivi wamama tunajitoa, tunafanya mambo mengi makubwa, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atatubariki, tutazidi kupaa na sisi tutakuja kuwafikia na wenzetu. Wakina mama wenzangu, mimi napenda kumalizia na jambo moja. Niwaombe sana mniunge mkono kwa hili jambo. Ndugu zangu, binadamu yoyote akifanya jambo jema anapongezwa, si ndio utaratibu wetu? Lakini sisi tumekuwa leo hapa nimeona kidogo tofauti na sehemu zote ambazo nimekuwa nikipita. Watoto wakisoma pale, wazazi wanaenda wanatunza, wanakuja na zawadi nyingi nyingi, lakini hatunzwi mwalimu, la, wanatunzwa wale vijana wanaosoma. Lakini vijana wetu wasingefikia kusoma na kufanya vizuri kama walivyofanya leo na walivyotuonyesha hapa bila ya walimu, si ndio? Ukti amejitahidi sana kuwafundisha vijana wetu. Mimi naomba tumuunge mkono, tumfariji. Ndugu zangu, niwaombe sana wazazi wenzangu, kila mtu afungue pochi yake, kila atakachojaliwa. Mimi naomba tuje tumchangie Ukhti Salama. Amefanya kazi kubwa kubwa sana. Vijana hawa kusoma hivi sio kawaida. Ndugu zangu, naomba sana mniunge mkono. Mimi naanza kwa mwalimu alivyofundisha Ukhti wetu Salama, mimi natoa 500,000. Niwaombe wazazi wenzangu tuje tumpongeze ukhti wetu.
Hii ni Mtoro TV.